Mayele azima kelele za wapinzani, asaini mkataba mpya Yanga. Rasmi sasa mshambuliaji tegemeo wa Yanga Mkongomani Fiston Kalala Mayele atakuwepo katika timu hiyo hadi msimu wa 2024. Mshambuliaji huyo hivi karibuni alielezwa kutimka mwishoni mwa msimu huo mara baada ya kupata ofa Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini iliyoonyesha kuhitaji saini ya nyota huyo. Baada ya tetesi hizo, mabosi wa Yanga kupitia kwa rais wake Injinia Hersi Said alithibitisha kupokea ofa hiyo kutoka kwa Chiefs iliyokuwa ikimhitaji, huku ikikataa kumuuza kutokana na kuwa na malengo naye msimu ujao ambao wanacheza ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa ambazo imezipata Champion ni kwamba mshambuliaji huyo jana mchana alifikia makubaliano na uongozi wa Yanga na kusaini mkataba wa miaka miwili utakaomalizika 2024. Na nukuu alichokizungumza: hivyo hata kwenda popote yeye na wachezaji wenzake wakina Yannick Bangala na Juma Shaban tuliowaongezea mikataba mipya juzi, alisema mtoa taarifa huyo. Hersi juzi aliliambia Champion kwamba, na nukuu alichokizungumza, tupo katika mazungumzo ya mwisho na Mayele, kabla ya wiki haijamalizika atasaini mkataba wa kuendelea kuichezea Yanga, alisema Injinia Hersi Said. Ili uweze kupata taarifa zaidi za kimichezo, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Aziz Ki, Mayele akabidhiwa Simba. Kisiki kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi anataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja, basi tambua hataki utani, kwani amewaambia wachezaji wa timu hiyo akiwemo Stephane Aziz Ki na Fiston Mayele wasiwe na mawazo ya sherehe za wiki ya Mwananchi, badala yake uangalie mchezo husika dhidi ya Vipers. Nabi ametoa masharti hayo akibainisha kwamba mchezo huo ndio utatoa mwanga kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Agosti 13 mwaka huo, ambapo anataka kuanza msimu kwa ushindi. Jumamosi hii ya Agosti 6 mwaka huu, Yanga itakuwa na kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo tamasha hilo litakalofanyika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam litahitimishwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers ya Uganda. Taarifa za uhakika kutoka katika kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam zinabainisha kwamba kocha Nabi amewataka wachezaji wake kuutolea macho zaidi mchezo dhidi ya Vipers ikiwa ni maandalizi ya kuivaa Simba. Na nukuu alichokizungumza kocha Nabi amewataka wachezaji wasiziangalie zaidi sherehe za wiki ya Mwananchi na badala yake wazingatie mchezo husika dhidi ya Vipers ambao ni muhimu kufanya vizuri kwa ajili ya maandalizi ya michezo inayofuata. Ameyasema hayo kutokana na Yanga baada ya kucheza na Vipers wanatarajiwa kukipiga dhidi ya Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Kocha Nabi anataka kushinda mechi hii ya Jumamosi na dhidi ya Simba ili kuanza msimu vizuri, ndiyo maana amewaambia wachezaji wake wawe makini, kilisema chanzo hicho. Mayele atengenezwa mabao Yanga. Kocha msaidizi wa Yanga Mrundi Cedric Kaze anataka kuhakikisha msimu ujao timu yake inacheza soka safi na kutoa burudani kwa mashabiki sambamba na kupata ushindi wa mabao mengi. Katika kufanikisha hilo, kocha Kaze ameamua kuwapa majukumu mazito viungo na mabeki wa pembeni kuhakikisha wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga kwa washambuliaji wake. Msimu ujao safu ya ushambuliaji ya Yanga inatarajiwa kuongozwa na Mkongomani Fiston Mayele, Lazarus Kambole na Heritier Makambo. Yanga tayari ipo kambini tangu wiki iliyopita huko kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikijiandaa na msimu ujao ambao watashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la Yanga ameliambia Sport Extra kuwa kocha huyo ameanza kutengeneza combination ya safu ya viungo na washambuliaji kwa kuhakikisha wanawapa mipira mingi na mizuri ya kufunga. Mtoa taarifa huyo alisema Kaze hataki kuona viungo akikaa na mpira muda mrefu bila sababu ya msingi na badala yake kuwapa pasi washambuliaji haraka ili wafunge. Aliongeza kuwa kocha huyo pia amewataka mabeki wa pembeni wakiongozwa na Juma Shaban pamoja na Joyce Lomalisa kuhakikisha wanapiga krosi zitakazofika kwa usahihi zitakazofika kwa usahihi kwa washambuliaji. Na nukuu alichokizungumza, Kocha Kaze amewazuia viungo kukaa na mipira muda mrefu bila sababu ya msingi na badala yake amewataka kuachia haraka kwa washambuliaji ili kuhakikisha wanapata ushindi wa mabao mengi. Pia amewaambia viungo hao, kwanza kabisa anataka ushindi wa mabao mengi sambamba na kutoa burudani ya soka safi kwa mashabiki wao, kwani ushindi ndiyo kila kitu. Mashabiki hicho ndicho wanachokifuata. Kama wakicheza vizuri bila matokeo mazuri ni sawa na bure, alisema bosi huyo. Kaze jana alizungumzia kambi hiyo kwa kusema kwamba, na nukuu alichokizungumza, timu inaendelea na mazoezi ya pamoja katika kujiweka fiti na ndani ya wakati ninawaandaa wachezaji wangu kwa utimamu wa miili na baadaye kimbinu. Kwa hivi sasa ngumu kuzungumzia masuala ya kiufundi kwani tupo katika maandalizi ya mchezo wetu wa ngao ya jamii dhidi ya Simba. Kikubwa ninafurahia kuona wachezaji wote wakiripoti kambini. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia nikwambie tu jambo moja kwamba wewe ni mdau wetu wa nguvu kabisa. Lakini pia niwasisitize tu kwa wale ambao bado hawajasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu hapo ya subscribe, kisha kulike, share pamoja na kucomment.